Kuishi bila kufa maana yake ni kuishi mpaka unyakuo.
To live without dying, it is to live until rapture.
Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza kabisa lazima ujue kwamba hili jambo linawezekana.
The first thing you must believe that it is possible.
No matter what.
Haijalishi.
Hello.
Hello.
Maadamu maandiko yanasema yote yawezekana kwake yeye aaminie, maanake kuishi bila kufa, kusubiria unyakuo ni jambo ambalo linawezekana maadamu unaamini. Utake usitake. Na unajua wakati mwingine ifike point kwamba let us stop living by history.
Let's reach the point where tuache kuishi kwa historia.
Hello.
Hello.
Tuache kuishi kwa historia, kuangalia kwamba alikuwepo fulani kafa, alikuwepo fulani kafa, mimi ni nani nisife?
Let us stop living by history that
No.
someone was there died and who am I not to die?
Maandiko yanasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa.
Hapana.
I'm telling you, hata mambo ya jana ni ya kale tayari.
Even things of yesterday of the past.
Hello.
Hello.
We are preaching the new things here now.
Tunahubiri vitu vipya sasa hivi.
Hello.
Hello.
Kwa hiyo acha naanza kuwatengeneza wale ambao tayari mawazo yao yalishaanza kufikiria alikuwepo fulani kafa, alikuwepo sijui fulani kafa. Wengine wanaanza kuwa mention hata watumishi wa Mungu. Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Sasa neno la Mungu katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 26 unasema adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Come on. The Bible recognizes death as the enemy.
Biblia inamtambua kifo kama adui.
The enemy of whom?
Adui wa nani?
Death is the enemy of God.
Kifo ni adui wa Mungu.
Na yeyote ambaye ni adui wa Mungu manake ni adui na wewe pia.
Anyone who is the God's enemy is your enemy too.
Hello? Adui, okay, labda Biblia yako wewe inaonyesha vitu vingine. 1 2 3, soma, soma Wakorintho wa kwanza 15:26, soma he.
Maybe your Bible says some other things.
Adui wa manake kuna maadui wengine hapa ambao wataanza hawa kuwa destroyed, alafu wa mwisho ni mauti.
There are other enemies here that they will begin to be destroyed. And the last one is death.
Unataka kujua maadui wengine ni kina nani?
Do you want to know what are the other enemies?
Magonjwa ni adui pia.
Sicknesses are the enemy.
Umaskini ni adui pia.
Poverty is the enemy.
Hello?
Hello.
Ibilisi ni adui.
The devil is the enemy.
Kwa adui wa mwisho, soma.
The last enemy.
Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti.
Ni nani? Ni nani?
Mauti. Mauti.
Do you have KJV?
Yes, prophet of God.
Can you read it?
The book of 1 Corinthians chapter 15 verse 26. The last enemy that shall be destroyed is death.
That shall be destroyed is death. Lazima ujue kwamba sio kwamba mauti au ibilisi kwamba ameharibiwa.
You must know,
No.
not the enemy is destroyed.
Kuharibiwa ni mpaka kwenye tanuru la moto.
To be destroyed is from the tunnel of fire.
Kilichofanyika sasa hivi, wamekuwa paralyzed, wamekuwa neutralized, wamevuliwa zile nguvu na uweza wa kuweza kuathiri.
What is done now, they are paralyzed. They unclothed the power to destroy.
Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Shetani hana nguvu tena ya kukuumiza wewe.
The enemy has no power to destroy you.
Anapokuumiza ni kwa sababu umeshindwa kujitambua wewe ni nani katika Kristo.
When he hurts you, it's because you fail to recognize who you are.
Mauti haina nguvu tena ya kukuua wewe. Inapokuua ni kwa sababu umeruhusu.
Death has no power to kill you. If it kills you, you have allowed it to kill you.
Halo?
Hello?
Sasa kama maandiko yanasema adui, manake mauti ni adui.
If the scripture says the enemy, it means death is the enemy.
Alafu pale mtu anapokufa tunasema Mungu ameruhusu.
And when person dies, we say God has allowed.
Na tunasema kabisa jina la Bwana libarikiwe, Mungu ametoa, Mungu ametoa.
And we say, let the name of the Lord be blessed.
Come on. Come on, come on, come on. Je, Mungu anashirikiana na adui?
Does God unite with the enemy?
Mungu anashirikiana na mauti?
Does God unite with death?
Kwa nini tuseme ya kwamba Mungu ametoa, Mungu ametoa, Mungu ametoa? Jina la Bwana libarikiwe. Halo? Mgeukie jirani yako.
Hello?
Mwambie hebu tuchunguze kwa kina.
Let us research here.
Kama mauti ni adui, tunawezaje kusema ya kwamba ni Mungu amefanya?
If death is the enemy, how can you say it's God who has done it?
Mauti imetokea tunasema Mungu kamchukua.
Someone dies and we say God has taken him.
How come?
Inakuwaje?
How come?
Inawezekana vipi?
Hello?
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 Lazima ujue,
You must know,
kufa au kuishi ni swala la uchaguzi.
to die or to live is the act of choice.
Iwe na hii siri, let me tell you, na hii siri ina apply kwa yeyote yule, awe amemjua Mungu au hajamjua Mungu.
Ngoja niwaambie, this mystery, it applies to anyone whether a believer or not.
Sema sisi ambao tayari tumemjua Mungu tuna faida, lakini hatutaki kuitumia.
For who know God, you have the benefit, but you do not want to use it.
Yesu alisema, sharti alaye chakula hiki hiki asife, hiki ataishi milele.
And Jesus said, for the one who eats this food should not die. Will live eternally.
Hiki. Baba zenu walikula mana jangwani wakafa, ila alaye chakula hiki ambaye ni mwili wake yeye, asema hata kufa milele. Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Prophet ameanza sasa. Yes. Yes.
Bring it on, man of God.
Sasa hebu fungua Wafilipi.
Philippians.
Fungua Wafilipi, kwa sababu tunapo preach mambo kama haya,
As we preach these things,
mnaanza kuwatolea mifano wengine, hususan mitume na manabii ambao wametangulia.
you begin to give our examples, especially the apostles and the prophets that began.
This is the choice.
Ni chaguo.
Sema choice.
Chaguo.
Yaani ni wewe, ni uamuzi wako kwamba unataka kuishi au unataka kufa.
It is a choice. You want to live or to die.
Yeyote ambaye unamwona amekufa, ametaka kufa, amechagua kufa.
Anyone who has passed away has chosen.
Hello? Yaani unaposikia maandiko yanasema sintakufa bali nitaishi, maana it's a choice.
Ni chaguo.
Maana huyu mtu amefanya uchaguzi kwamba no, nimechagua kuishi na sio kufa.
This person has made choice.
Come on.
I've chosen to live, not to die.
Na kama kuna uchaguzi, maana ni jambo ambalo linawezekana.
If there is choice, it means there's something which is possible.
Kama haliwezekani lisingewekwa kwenye namna ya kuchagua.
If it was impossible, it was not kept there.
Aha, umesahau Kumbukumbu la Torati 30:15 au 19. Nimeweka mauti na uzima mbele yako, lakini chagua nini? Have you forgotten that?
Mmesahau hivyo?
It's a matter of choice.
Ni swala la kuchagua.
Ukichagua uzima nakwambia unaungana na prophet mpaka unyakuo na Pastor Elijah sijui. Wafilipi, waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 20.
The book of Philippians chapter 1 verse 20.
Yes, mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa vivyo hivyo, Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu. Come on. Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu. My God.
Christ will be magnified in my body, not in my spirit, in my body.
Sio katika roho yangu, katika mwili wangu. Iwe cha kwanza kwa maisha yangu, maanake kwa kuendelea kuishi, au kwa mauti yangu.
The first thing in my life to keep on living, or by my death.
Maanake ninapoamua kuendelea kuishi, lengo Kristo aadhimishwe katika mwili wangu.
If I decide to keep on living, the purpose is Christ will be magnified in my body.
Hello? Hello? Hivyo hivyo nikiamua pia kuondoka, basi kwa sababu nimeamua kuondoka, lengo niende kule.
Hello. The same way, if I decide to die,
Lakini ninapoenda kule, niende kule nikiwa naenda na faida.
the purpose is for me to go there. Let me go there with benefit.
Bado niwe nimetoa matunda.
That I'll still give out fruit.
Nikiondoka, hali yale ambayo yamenifanya niwepo duniani sijayafanya, sijayatimiza.
When I depart,
Zero. You are here for purpose.
uko hapa kwa makusudi.
Kila mmoja wetu uko hapa kwa makusudi kabisa, haupo kwa bahati mbaya.
Each one of you is here with a purpose. You are not here in vain.
Paulo huyo wa Filipi 1:20.
This is Paul.
Soma tena. Ehe. Ehe. Ehe.
Kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote, kama siku zote na sasa vivyo hivyo, Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu.
Ehe. Ndio. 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 Ehe. Ehe. Lakini you have to note something here.
Lazima ufahamu kitu hapa.
Kristo ataazimishwa katika mwili wangu.
Christ will be magnified in my body.
When you are dead,
Unapokuwa umekufa,
manake mwili umekufa, upo kwenye udongo sharti.
it means the body is dead. You're in the soil.
Kristo anaazimishwa vipi kwenye kitu kilichooza?
How can Christ be magnified in something which is decayed?
Come on. Hello? Hello? Anazungumzia swala la mwili. Kristo ataazimishwa kwenye mwili wangu.
Lazima tu prove kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka, alishinda mauti. Tumesoma kwenye Wakorintho wa kwanza 15:26.
We have read in 1 Corinthians, the enemy,
Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Yesu Kristo alishinda mauti.
Jesus Christ overcame death.
How do we prove kwamba alishinda mauti? Let us live without dying.
Tuishi basi pasipo kufa.